Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa tuko tumemaliza kutayarisha hapa, tuko tunatayarisha mafuta ya ngaka, na hii ndio ngaka yenyewe, na hii hapa ni ngaka pia. Na hapa kuna somo ambalo tunataka tufahamishane, kwa sababu matatizo yamekuwa mengi, maradhi yamekuwa mengi na ufumbuzi umekuwa ni mchache sana. Baadhi yao ufumbuzi wanaenda kuupatia kwa waganga wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tukaelekezana njia rahisi na nyepesi ambazo kwazo hazina makando kando, kwa sababu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kesho kwa Mwenyezi Mungu utaulizwa. Na Mwenyezi Mungu amefahamisha kushirikishwa. Umeona? Sasa naelezea kwenye upande wa maradhi ya ganzi. So kuna watu wanasumbua na ganzi kiasi kwamba akitembea mpaka viatu na viacha. Yeye anatembea kumbe viatu vishatoka miguuni, hana taarifa, hana habari. Umeona? Sasa unachofanya ni hivi, unachukua hii ngaka vijiko viwili, alafu unaichemsha, chemsha ichemke sana, unatia na kifuniko kimoja cha mafuta ya ngaka. Ukishachemsha imechemka sana, unaipua unatia kwenye beseni. Ukishaitia kwenye beseni, utachukua na shaba. Shaba chukua kijiko kimoja, tia tena mle mle kwenye beseni, alafu funika. Ukishafunika itabakia vuguvugu. Ikibakia vuguvugu ndio mtu atumbukize miguu yake. Sawa. Akishatumbukiza miguu yake atakuwa anasugua miguu, yani kwa kupandana hivi. Huyu anainua anasugua kwa huku, huyu tena mwingine anasugua kwa huku. Kwa anafanya hivyo zoezi. Akimaliza hapo anachukua mafuta haya ya ngaka. Akishachukua mafuta ya ngaka ndio anapaka kwenye miguu au ile sehemu, kama ni mikononi ndio ganzi imekuja, basi anakuwa anachukua yale maji anakandia kandia, kisha kandia kandia, ambayo ndani yake imeshatia na shaba, anakandia kandia, afu anapaka mafuta ya ngaka. Dawa ya kunywa anakuwa anakunywa ngaka nusu kijiko cha chai na tangawizi ya unga kijiko cha chai. Tangawizi ukipata ya nje inakuwa au lazima. Ukikosa tangawizi ya unga ya nje, chukua tangawizi ya Tanzania, umeona, lakini iwe bichi. Tumia kuiponda ponda kwa wingi afu chemsha pamoja na ngaka. Ngaka kijiko kimoja, tangawizi ya kutosha kidogo, iwe kalikali, chemsha ichemke vizuri, ipua, chuja, afu
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na DR. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni DR. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
pia la kuosha miguu au kuosha pande ile sehemu ambayo inakusumbua ya ganzi, utatumia pia hivyo hivyo kutoa mara mbili, asubuhi na jioni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, kuanzia ndani ya siku 3 mpaka kufika wiki, matatizo utakuwa umeagana nayo, wala usina shaka posti mujarab mujarabu mno. Na hili somo nimelitoa kwa sababu nimepata kesi nyingi sana za wagonjwa ambao wanasumbuka na ganzi pamoja na miguu, na kitu ambacho kwa sasa hivi maradhi ya ganzi na miguu yamekuwa mengi sana kwa sababu kuna mamboleo. Sawa, kwa sababu usasa siku zote huwa unakuja na mamboleo, yaani ni jambo ambalo halikingiki maendeleo kwamba tuyakatae au tuyapinge. Sasa huu sasa uliokuja na mamboleo ndio kwa kiwango kikubwa sana kimepelekea tupate tatizo miguu. Kwa mfano, kuna wale watu wanaokula miguu ya kuku, na huku aliyakuwa kuku wakati umemchinja akati anakufa, sumu yote anaitupa miguuni. Sasa wewe ukila unakula miguu ya kuku utapata matatizo ya miguu, miguu inakusumbua sana. Alafu jambo lingine ambalo ndio limezunguka jamii kubwa ni tiles, marumaru hizi, marumaru hizi tunazo katika miguu yetu, tunaosha na kadhalika, na tunatembea tukiwa tuko fresh. Hizi zinasababisha tusumbue sana matatizo ya miguu, matatizo ya ganzi. Umeona? Kwa hiyo kutumia njia hiyo itaondosha matatizo. Ni best na ni mujarabu. Tufikie hapa ni kwa geni, tutaonana katika vipindi vijavyo. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa